Ngoja tuhakikishe kama zipo, manake sije kaa nimepewa kasha tu. Fomu zenyewe ni hizi hapa. Na nimepewa na nakala ya msahafu wa chama, na katibu mkuu ameelekeza ni usome ukurasa kwa ukurasa. Sasa ndugu zangu wa vyombo vya habari na wanachama kama mpo, siku ya leo ni siku ya kufungua ukurasa mpya katika historia ya chama chetu. Ni siku ya kufungua ukurasa mpya kwa sababu ambazo nilizielezea kwa kirefu siku ya Ijumaa iliyopita, na kwa kuielezea kwenu na kuandika ule waraka wa kwa nini ninagombea. Katibu mkuu amenikabidhi fomu za kugombea. Ninaenda kuzijaza hizi fomu kama inavyotakiwa, na kesho tukijaliwa nitazirudisha na kuzikabidhi kwa katibu mkuu baada ya kulipia malipo ya fomu yanayostahili. Jana katibu mkuu alisema ni shilingi milioni 1,500,000. Kwa tutarudisha fomu kesho. Hizi fomu nahitaji kuzisemea kidogo. Hizi fomu zinatakiwa zilipiwe hiyo ada yake ya shilingi 1,500,000. Nilitaka ningeilipia mimi mwenyewe. Kuna wanachama wema wanaofikiri kama mimi, wanaofikiri kwamba uchaguzi huu uwe mwanzo mpya kwa chama chetu, ambao wamechanga fedha kwa ajili ya kulipia hii gharama ya kuchukulia na kurudishia fomu. Lakini hata hivyo, hiyo fedha waliochanga wanachama haitatumika kulipia hizi fomu, na fedha yangu mwenyewe vile vile haitatumika kulipia hizi fomu. Hiyo shilingi 1,500,000 inayotakiwa kulipia hizi fomu imetolewa na mwanachama wetu mmoja anayeitwa Edgar Edison Mwakabela, kwa jina maarufu anaitwa Sativa. Sativa ndiye aliyekamatwa na watu wa usalama wa nchi hii, akateswa vibaya sana, akapigwa risasi na kutupwa porini kwenye mapori ya mkoa wa Katavi. Mungu si Athmani, Sativa yuko hai leo, yuko uhamishoni, imebidi akimbie Tanzania ili wasimalizie, wasije wakamuua kama walivyokusudia. Kwa yuko uhamishoni na amenipigia simu akaniambia, "Mheshimiwa, mimi naomba nikulipie hiyo fomu, na naomba nikulipie hiyo fomu kwa sababu naamini kama ukiwa mwenyekiti wa hiki chama utafanya ile kazi ambayo inahitajika kufanyika katika nchi hii, na hiyo ni kupigania haki za Watanzania, kupigania Tanzania mpya itakayohakikisha kwamba hatutekwi na kupotezwa kama Deus Soka, hatutekwi na kupotezwa kama Ben Saanane au Azory Gwanda au Simon Kanguye au hawa ambao wamepotezwa na utawala wa Samia. Akasema na kulipia hiyo fomu kwa sababu naamini ukiwa mwenyekiti utaongoza mapambano ya kudai haki ili isije ikatokea tena kwa watu kutekwa na kuteswa na kuumizwa kama nilivyoumizwa mimi, kama alivyoumizwa yeye. Kwa hayo ni maneno aliyoniambia Sativa jana wakati ananiambia atanilipia fomu. Kwa nikasema hii fomu italipiwa na Sativa na jukumu ambalo ameniambia Sativa ni la kuhakikisha kwamba kama nitakuwa mwenyekiti wa chama hiki niongoze mapambano ili kuwe na Tanzania mpya, Tanzania isiyokuwa na wateka nyara, isiyokuwa na wauaji, isiyokuwa na watu wanaojifikiria kwamba wao wana mamlaka ya kimungu ya kutwaa maisha ya watu, ya binadamu wenzao. Tanzania itakayokuwa ya haki, Tanzania itakayoinuka kwa sababu haki huinua taifa. Tanzania itakayohakikisha kwamba watu wanaotenda haki ndio wanaoshika mamlaka katika nchi hii, kwa sababu imeandikwa, wenye haki wakiwa na mamlaka watu hufurahi, na waovu wakitawala watu huugua. Kwa tunataka uwenyekiti wangu uwe ni kwa ajili ya kuhakikisha tuna Tanzania yenye haki itakayoinua taifa letu na itakayofanya watu wetu wafurahi. Kwa nawashukuruni kwa kuja. Nitaijaza fomu hii leo, nitairudisha kesho. Kama mtapata nafasi kesho, tutawasiliana wakati mwafaka wa kuirudisha, na nitakuwa na maneno ya kusema baada ya kuwa nimeirudisha. Nawashukuruni sana kwa uwepo wenu, asanteni sana. Tulisema hii ni just a press statement. A press conference ni ya siku nyingine. Mnaonaje?
Yaani swali moja tu.
Likiwa moja
Kwenye chapisho lako
alafu wewe
la Twitter umetweet kwamba kuna wasiojulikana na kufuatilia wanataka kukuchunguza.
ndio. Ndio.
Swala lako hilo ushalipeleka polisi au?
Jana juzi kwanza, juzi nimetafutwa sana na mmoja wa wazee wa nchi hii, mmoja wa wazee wa nchi hii, mmoja wa viongozi wa nchi hii. Viongozi sio wa kisiasa necessarily, lakini ni mmoja wa viongozi wa nchi hii na mmoja wa wazee wa nchi hii. Alinitafuta juzi sana, hakunipata kwa sababu ya hizi heka heka. Jana nimekuta meseji zake missed call zaidi ya 10. Sasa huyu mzee ananitafutia nini? Nikamtafuta, nikafanikiwa kumpata. Akaniambia, bwana mdogo, mdogo wangu, nimekutafuta sana tangu jana. Nimefuatwa na mtu mkubwa sana kutoka serikalini, kutoka humo ndani. Huyo mtu amenifuata huku niliko, na huko aliko inabidi afuatwe kwa ndege. Ukitaka kwenda kwa gari ni safari ya siku mbili. Safari ya siku mbili. Kwa hiyo bwana mkubwa amepanda ndege kumfuata. Akaenda akamwambia, mzee, Tunaomba uingilie kati. Kuna mambo yanapangwa ambayo yataharibu nchi yetu, yatavuruga amani ya nchi yetu. Tunaomba uingilie kati kwa namna yoyote ile unayofahamu. Ehe, mambo gani hayo? Akamwambia hawa watu humu ndani wanapanga kumuumiza Mheshimiwa Lissu, halafu wamsingizie Mheshimiwa Mbowe. Kwa sababu ya hii mivutano inayoendelea mitandaoni na kila mtu anaona, watamuumiza, alafu zigo la lawama watamsukumia nani? Mheshimiwa Mbowe. Sasa nikamuuliza, sasa mimi nifanyeje? Unanishauri nifanyeje? Akaniambia fanya lolote unaloweza. Huyo bwana amesema, ameniambia uongeze ulinzi. Sijui utaongezaje ulinzi, lakini umeambiwa uongeze ulinzi na uwe extra careful. Nikamuuliza, baba, nina ruhusa ya kuyasema haya kwa dunia? Akasema una ruhusa. Nina ruhusa ya kuyasema kwa marafiki wa nchi hii? Akasema una ruhusa. Kwa kitu cha kwanza nilichokifikiria ni kuyarusha kwa Twitter, kwa X, kwa sababu hiyo habari inasambaa kwa haraka sana. Kwa nilichofanya cha kwanza ni kuyarusha kwenye X. Ya pili ambayo nimefanya, kwa ambao mliangalia Power Breakfast leo, nimeyazungumza kiasi kwenye Power Breakfast. Na hii hapa ni sehemu ya hiyo kazi ya kuhakikisha kwamba yanasambaa. Ya tatu nitakayofanya, nitahakikisha mabalozi wote wa nchi za nje walioko Tanzania wanapata taarifa hizi, na mashirika ya habari ya kimataifa yanapata habari hizi vile vile. Hatutaki tena kuja kuambiwa watu wasiojulikana. Hatutaki tena. Hatutaki tena wanaua watu wanakuja kusema Mbowe ndio kaua. Wamemteka nyara mzee Ali Mohamed Kibao, wakamtoa kwenye basi, wakamtesa, wakamuua kwa ukatili mkubwa kabisa. Maneno wanayosambaza, haya ni mambo ya Mbowe na Mnyika, kwa sababu wanagombania madaraka. Marehemu chacha wangu alifariki kwenye ajali, Mbowe kwa sababu wanagombania madaraka. Walinipiga mimi risasi 16 ndani ya makazi ya serikali Dodoma. Mbowe ndio amehusika. Mnanifahamu? Wanaua watu halafu wanasingizia wengine ili wao wasiwajibike kwa udhalimu wao. Sasa mimi nawasema hadharani, sio habari ya Mbowe. Huyu baba aliyeniambia maneno haya hajasema ameambiwa ni Mbowe atakayefanya haya. Ni watu wa serikali ya Samia Suluhu Hassan na jeshi lake la polisi na idara yake ya usalama na ujasusi, hawa wanaowaita watu wasiojulikana. Walikitokea la kutokea, tusije tukaambizana ni mambo ya Mbowe, yatakuwa ni mambo ya Samia Suluhu Hassan na majeshi yake. Tunaelewana bwana? Na polisi wananisikia, na usalama wa taifa wananisikia, na natumaini Samia atanisikia vile vile. Ulinyosha kidole mama, au ndio lilikuwa hilo hilo? Basi nawashukuruni sana, tukutane kesho. Mungu awabariki.